Furaha kwa ajili yako. Ninalitukuza jina la Yesu. Ninalitukuza jina la Yesu. Haleluya. Kumbuka usije ukasahau kwamba tunaazimisha, si kwamba ni matukio yanayofanya kujirudia, bali tunaazimisha kwa sababu kuna fikra za watu zinasahau. Kwa sababu kama kweli angekuwa bado, manake Roho alitakiwa atoke kwanza ndani yetu, alafu sasa kisha fufuka tena ndo tusubiri siku 50, alafu baada ya hapo sasa ndipo na sisi tujazwe. Baada ya hapo tena sasa ndipo uweze kusema Yesu ni Bwana, Yesu amenipa ujasiri, Yesu amenipa uwezo. Baada lakini kwa sababu tunawazimisha na Roho amejaa ndani yako, unasema Yesu amekufa na huku watu wanafunguliwa, uweze kuamini kabisa ni kwa ajili ya wale ambao fahamu zao haziko sawasawa kwenye kusahau sawa. Haleluya. Huyu mpinga Kristo, nazungumza Kristo, nasema Kristo, nasema Yesu. Mwingine kwenye FB hapo, wewe mpinga Kristo wewe, sikiliza. Ningekuwa nampinga nisingesema yeye ndiye Mungu. Ningekuwa nampinga nisingesema yeye ndiye Roho. Ningekuwa nampinga nisingesema yeye ndiye Baba. Ningekuwa nampinga nisingesema yeye ndiye Mwana. Yeye ndiye kila kitu. Huyo unayemjua kwamba alikuwa ni Yehova, huyo Yehova unayemjua ndiye yeye Yesu. Huyo anayemjua kwamba alikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu kubwa, aliyefanya chochote kilichofanyika kwa Yesu. Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Mungu. Lakini kwenye Yohana, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na huyo neno alifanyika kuwa mwili, Yesu, ambaye pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo yeye mbingu hazikufanyika. Pasipo yeye ardhi haikufanyika. Pasipo yeye dunia ilikuwa shagarabagara. Pasipo yeye hakikufanyika chochote, kwa sababu alikuwepo. Haleluya. Yesu ni Mungu. Sio somo langu, sio somo langu, sio somo langu, sio somo langu. Kuna kwambia tunakuonesha wewe ambaye nafikiri watu tunacheza hapa. Nasema usipoamini kuwa mimi ndiye. Oh, haleluya. Usipoamini kuwa yeye ndiye, usipoamini kuwa yeye niko ambaye niko ndiye yeye mwenyewe, hakika yake utasubiri mshahara kwenye kampuni nyingine wakati unafanya kazi kampuni nyingine. Haleluya. Yesu, ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya huyo anayenisikia sahihi, kwa ajili ya wakati huu na sahihi ambao umetupatia. Tuseme nini Bwana? Utukufu na heshima tunakurudishia wewe, uliye wa kwanza na wa mwisho. Pokea heshima na utukufu, pokea heshima nazo, kwa sababu peke yako unastahili. Asante kwa pendo kuu, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa sababu uko mahali hapa. Nalitukuza jina lako Jehova, Alfa na Omega. Basi kwa siku ya leo ningetamani tuweze kuangalia kitu kimoja kinachoitwa kichwa kidogo kinachosema sifa na kazi ya Pasaka ndani ya udhihirisho, toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Sifa na kazi ya Pasaka ndani ya udhihirisho, toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Sifa na kazi ya Pasaka ndani ya udhihirisho, toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Yaani Sifa na kazi ya Pasaka Yesu ndani ya udhihirisho toka Pasaka kivuli, ambaye ni kivuli. Kivuli ni habari ya Agano la Kale, kwa habari ya Pasaka, yule mwanakondoo aliyefanyika, yule kondoo aliyechinjwaga pale Misri na Waisraeli, yule anaitwa Pasaka kivuli au Pasaka wa Agano la Kale. Lakini pia mpaka Pasaka halisi ambaye ni Pasaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu alileti katika nafasi ya yule mwanakondoo aliyeweza kumchinja pale Misri. Alichukua nafasi kama mfano, alikuwa mfano wa uhalisia ambao unatakiwa kuja mbele, ambao unatakiwa kuweza kujitokeza mbele, kusogea katika nafasi halisi, kutoka kwenye fumbo kuja kwenye uhalisi, kutoka kwenye fumbo kuja kwenye uhalisia. Kwa hiyo ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni mfano wa Pasaka halisi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Haleluya. Waebrania sura ya 10 anasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Pasaka kivuli. Kwa Agano la Kale, Pasaka walioifanya Musa na Waisraeli, Pasaka kivuli. Pasaka halisi ni ya Golgotha. Haleluya. Tuliweza kuona hapo awali tukasema kwamba Yesu mwenyewe ndiye Pasaka. Tukaona katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Kwa hiyo leo natamani tuweze kuweza kuangalia mambo hapa ambayo yatatusaidia sana na ni ya muhimu sana. Sifa na kazi ya Pasaka ndani ya udhihirisho toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Haleluya. Pointi ya kwanza. Pasaka anatolewa au anatolewa mwanakondoo kwa hesabu ya watu wa nyumba moja. Hilo ni jambo la kwanza, hilo ni jambo la kwanza, hilo ni jambo la kwanza. Haleluya. Anasema anatolewa, yani sifa na kazi ya Pasaka ndani ya udhihirisho toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Sasa kutoka kivuli mpaka uhalisia, tunaanza kwenye kivuli. Anatolewa mwana-kondoo kwa hesabu ya watu wa nyumba moja, watu wa nyumba moja. Kwa hiyo Pasaka au sadaka ya Yesu Kristo ni sadaka ambayo inatolewa kwa ajili ya nyumba moja, nyumba moja, nyumba moja, nyumba moja, one house. Haleluya. Yes. Nyumba moja. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika maandiko, Biblia inaweka wazi hapo kwenye Kutoka ile sura Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12. Haleluya. Yes. Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12. Yes. Na ule mstari wa tatu, mstari wa tatu, mstari wa tatu. Yes, mstari wa tatu. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa Mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba moja, ya nyumba moja, ya nyumba moja. Kwa nafasi ya leo, nyumba inayozungumzwa ni hekalu ambalo ni wewe. Na kwa sababu ni hekalu ambalo ni wewe, maana yake wewe ni hekalu moja. Kwa hiyo haizungumzwi leo kama nyumba ya baba yako, kwamba kuna ndugu zako, kuna wadogo zako, kuna mama yako, kuna wadogo zako, kuna dada zako, kuna wakubwa zako. No, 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 no. Anazungumzia nyumba moja kwa nafasi ya mwili wako wewe, ambao mwili wako wewe ni nyumba yake. Anasema hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho wa Bwana ambaye anakaa ndani yenu. Lakini pia anazungumza kwamba ninyi ni jengo la Mungu, ninyi ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo leo anazungumzia nafasi ya jengo, nyumba, kama nafasi ya mwili wako wewe binafsi. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunasema siku zote kwamba hakuna namna ambavyo baba yako ameokoka ukasema na mimi nimeokoka kwa sababu baba kaokoka. Oh, mama yangu ameokoka na mimi nitaenda mbinguni kwa sababu ameokoka. Sikiliza, hata wale ambao wamezaliwa ndani ya familia ambao baba ameokoka, mama ameokoka, kama hujatubu ukaweza kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, uwe na uhakika mbingu bado naitafuta kwa tochi. Hakuna tiketi ya kurithi, rafiki yangu, mbinguni. Mbingu haina urithi. Sisi tumerithi pamoja na Kristo, hatujarithi pamoja na wazazi, hatujarithi pamoja na ndugu. Mama ameokoka, baba ameokoka, kwa hiyo sasa mimi na mimi naenda mbinguni. Tiketi ya mama itanipeleka mbinguni. Mbingu ya nani? Ya maboksi au mbingu ipi? Ya Morogoro? Hapana, sio hii nayojua mimi. Kwa anatolewa kwa hesabu ya nyumba moja, nyumba moja moja. Okay. Tuone Agano Jipya, tuone Agano Jipya, tuone Pasaka halisi, tuone Pasaka halisi. Yes, hallelujah. Jesus, Jesus. Mathayo 15:24. Jesus, Jesus, Jesus. Mathayo 15:24. Mathayo 15:24. Neno la Bwana linasema hivi. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Anasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wao kondoo waliopotea alikuwa anaingia moja moja, sio nyumba yote iliyoingia ya Israeli. Kwa Pasaka kivuli iliwapa ahueni kidogo, ikakusanya, ikakusanya, ikajisogezea. Pasaka halisi, kanuni ya kuingia ndani ya Yesu, kanuni ya kupokea hiyo sadaka ya Yesu Kristo msalabani ambayo ni Pasaka halisi. Anasema ya kwamba ni lazima mtu mmoja akiri kwa kinywa chake na aweze kuamini ndani ya moyo wake kwamba nguvu za Mungu ziliweza kumfufua kutoka katika wafu. Oh, huyu ataokoka, huyu ataokoka. Sio wewe na mama yako na baba yako kwamba kwa sababu umekiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako wataokoka. Hapana, hapana, hapana. Mbona akiniombea sasa mimi mbona napona? Mbona akiniombea mimi na sipati ajali hata kama sijaokoka? Sikiliza, maombi ni jina la Yesu. Jina la Yesu linasema omba lolote kwa jina langu la pata. Kwa hata nikikuombea mpaganisti utapona, lakini ile mbingu naitafuta kwa torch. Hakuna mbingu ya wapagani. Ingekuwa hivyo na sisi tungedanga tukaendelea kudanga. Ingekuwa hivyo, oh, watu wangeendelea kuwa wazinzi na wazinzi, wangeendelea kuwa wazee wenyewe wa kutafuta mabinti mabinti mabinti, wangeendelea kufanya vitu wanavyovijua wao, lakini wakiwa na tiketi ya kwamba mama yangu kaokoka na nitaingia. Lakini sio hiyo rafiki yangu, sio hiyo, sio hiyo. Mbingu sio ya Morogoro, mbingu ni ya Mungu aliye hai. Hawaingii wazembe, vinyonge haviingii. Haleluya. Kama ni mchungaji anakutia moyo, utapenya, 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 utaingia. Leta kisadaka chako, leta sadaka, utaingia, utaingia, utaingia. Sikiliza, Hakuna mbingu ya boksi, labda kama ipo taingia hiyo. Mbingu ya Yesu, Yesu huyu usipokee kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, hautaingia baba, hautaingia. Lazima uamini. Kwa kama wazazi wako wameokoka, unasema na mimi nimeokoka kupitia tiketi yao. My friend, tafuta mchungaji utubu haraka sana, uokoke, hujaokoka. Kwa unaweza kuona kwamba inatolewa kwa habari ya nyumba moja, Pasaka. Acha nikwambie tu kwamba Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yako wewe ambaye umemkubali na kukiri kwa kinywa chako na kuamua kumpokea yeye awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, au kivyo vyote vile, kwa hali yeyote ile, kwa namna yeyote ile, mateso ya wayo yeyote yale ambayo unaweza kukutana nayo ndani ya safari, uweze kuelewa tu kwamba oh, Yesu Kristo ni sehemu ya maisha ya kwako. Yesu Kristo ni sehemu ya hatua za kwako. Yesu Kristo ni sehemu ya maisha ya kwako. Kivyo vyote vile, uwe na uhakika Bwana hajakuacha. Kamuuliza Musa, wakikutana na mateso, Musa anajua Bwana hajaniacha. Waisraeli wanasema Bwana katuacha, Bwana katuacha, katuacha. Lakini Musa, Bwana yuko na sisi. Anajua katika mateso yuko na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika ile nyama inafanya kazi ndani ya mwili wake. Ile nyama inafanya kazi ndani ya mwili wake. Ule mwili wa Yesu unafanya kazi ndani ya mwili wake. Unatenda kazi ndani ya mwili wake. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. So pako silikaruka kwenye dari hapa. Oh, Jesus, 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 Jesus. Okay, point ya pili, point ya pili, point ya pili. Au sifa ya pili au kazi ya pili ya Pasaka ndani ya udhihirisho, toka Pasaka kivuli mpaka Pasaka halisi. Pointi ya pili, pointi ya pili. Anatolewa pia huyo mmoja kwa ajili ya jirani aliye wa karibu na nyumba yake. Kama huyo wa nyumba, kama hao ndani ya hiyo nyumba watakuwa wachache, ili mwanakondoo aishe kabisa. Mwanakondoo katika Pasaka kivuli Israeli, ikiwa hiyo nyumba wanakuwa ni wachache wachache, mwanakondoo akawa hawezi kuisha, anatakiwa karibishwe jirani ili huyo mwanakondoo aweze kuisha kabisa, hatakiwa baki. Unaweza usinielewe sawa sawa. Sikiliza, nikupe ufunuo. Hakuna nyumba hata moja ambayo ungetembea wakati huu ukitafuta nyumba ambayo wamemaliza huyo mwanakondoo, hiyo nyumba moja utakuta wote wamevimbirwa pale, wanataka kupata msaidizi mwingine jirani. Kwa nini? Kwa sababu nafasi hiyo ya jirani ndiyo nafasi ambayo wokovu tulio nao yeye leo, ambao tunampokea Yesu leo, tunaambiwa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaweze kuihubiri Injili, mkaweze kuwafanya watu kuwa watu wake Yesu Kristo, waweze kuamini. Maana yake ni nini? Ni kwamba katika nafasi ya kwenda ulimwenguni kote hamtakutana na Waisraeli tu, mtaweza kukutana na watu wa mataifa. Hao ni majirani. Oh, haleluya! Na sisi tuko ndani humo, tumepokea hiyo neema ya Injili, tumepokea hiyo neema ya Injili kupitia kazi ambayo aliweza kuipokea Paulo. Oh, akasema mimi ni wa mataifa, akaweza kutufikishia Injili. Na sasa nasi tunatakiwa tusiweze kuwa kama wa mimi, tunatakiwa kupeleka Injili kila mahali, kufikisha Injili kila mahali. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafasi ambayo tumepewa ni nafasi ambayo huyo mwanakondoo huwezi kumaliza peke yako. Takushangaa Sana umimi ulio nao, ambayo hutaki kupeleka injili vijijini, ambayo hutaki kupeleka injili mahali mahali, ambayo hutaki kupeleka injili ambako hapajafikiwa. Na sikiliza nikwambie tu kwamba injili inatakiwa iweze kusonga, na mimi nasema ya kwamba ule mwisho hautafika kama watu wote hawatasikia injili. Ule mwisho hautafika kama mataifa hawataweza kuipokea injili wote. Sikiliza nikwambie, dunia nzima inatakiwa kuzizima kwa habari ya injili. Haya, ya. Kwa habari ya injili watu waweze kuelewa, kwa habari ya injili dunia iweze kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ndio majirani tunatakiwa kuwakaribisha ndani ya Yesu. Tuambie jamani, njoo, Yesu anawapenda. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Yesu anawapenda wote. Haangalii kwamba wewe ni mchafu, haangalii kwamba wewe una uovu, haangalii kwamba wewe una dhambi. Anasema yeye anakuchonga, mafenicha anayachonga. Yeye ni kama dampo, anabadili mbolea, anabadili takataka zinakuwa mbolea, zinatafutwa tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiingia ndani yako anakuchonga. Kwa nini? Kwa sababu wapo ambao walikubali kufa ili injili ifike kwako, au unatakiwa kuipeleka kwa watu wengine kabisa, unatakiwa kuipeleka kwa watu wengine. Haleluya, Jesus. Haleluya. Ndio nasema kwamba, ndio maana nikakwambia tembea nyumba zote za wana wa Israeli wakati huo, hautakuta nyumba ambayo imemaliza mwanakondoo. Utakuta wamevimbirwa, wanakaribisha wengine tu, wanakaribisha wengine. Sikiliza, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna shibe, kwa Yesu kuna uzima. Hasa mimi siumwi, mwili wangu haupokei magonjwa. Nikisema kwamba tangu 2000, yani tangu niweze kuokoka mimi, tangu niokoke 2018, 19, 18, ilikuwa ni miezi 7 tu ambayo nilipigwa na magonjwa. Wakati huo sijapata maarifa ya Yesu, sijapata maarifa ya kuhifadhi huyu Pasaka aweze kuwa sehemu ya maisha ya kwangu siku zote. Lakini baada ya kupata maarifa, ndugu yangu, mpaka leo sijui malaria, mai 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 mai, sijui ugonjwa. Sasa nakushangaa, uko ndani ya Yesu, una Pasaka, unaumwa, mahospitali wanakujua, wanakuhesabu kabisa, tuna mteja wetu halali halisi huyo, lazima baada ya siku mbili tatu chai tunayo, chai tunayo. Ndugu yangu, usiwe ndani, usiwe hesabu ya hao ambao bado hawajamjua Mungu sawa sawa. Hebu uwe sehemu ya wale ambao tuna enjoy ndani ya Yesu, wale ambao tumevimbiwa ndani ya Yesu. Tunasema uzima tele, tunasema mafanikio tele, tunasema hakuna chochote ambacho kinaweza kupiga maisha ya kwetu, hakuna chochote ambacho kinaweza kutuharibia maisha yetu. Hata tukifungwa tunasema Yesu ni Bwana, ili wajerajera waokoke. Ayayayayay, kwa nini? Kwa sababu tumevimbiwa. Yesu Kristo yuko ndani yetu, ametengeneza. Jesus, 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 amechonga akafisha ulimwengu wa mwili. Roho ndio inayofanya kazi, ndio inafanya kazi, ndio inafanya kazi. Kwa cheki, cheki, ni watu wangapi ambao umewaambia habari za Yesu? Sina muda, nina kazi nyingi, naogopa kuwashuhudia watu. Sikiliza, majirani lazima waingie, la sivyo wewe kuma na kondoo unatakiwa umalize, umalize yote. Unaweza kauliza wa Israeli watakwambia. Sasa tunampata wapi hapa? Ampata wapi hapa? Katika Kutoka sura ya 4, sura ya 12 mstari wa 4, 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 mstari wa 4.
Anasema hivi, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, kwa yule mwanakondoo. Haleluya! Huyo mmoja aliwe na jirani pia. Na kwa nafasi hiyo tunampata Yesu Kristo katika maingilio. Hilo andiko linaweka maingilio ya mataifa nje ya Israeli. Ndio nikakwambia mataifa wako hapo. Maingilio, watu wa mataifa wamepata mlango wa kuingilia. Yaani tumepata sisi Wakushi Bwana, tumepata maingilio hapo. Paulo alipata hiyo neema pia ya kuja kutuletea injili kwa kupitia hiyo nafasi ya majirani, hiyo hapo hiyo nafasi ya majirani. Wanatakiwa kupata injili, wanatakiwa kusikia habari ya wokovu. Tunawachaje wokovu Bwana wewe? Haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu. Dunda mu Yesu, haleluya, dunda mu Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Tuangalie Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Waefeso sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8, neno la Bwana linasema, Jesus, Jesus, Jesus. Siri hiyo hakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Haleluya. Yes. Mstari naupenda sana. Anasema hivi, ngoja kwanza nirudie, ngoja kwanza niuchokoze. Chokoza upako wa kwenda kuhubiri mtaani vizuri vizuri kabisa. Na siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine. Yaani wakati ule zamani hawakujulishwa, wakati wa Torati hawakujulishwa, wakati wa Musa hawakujulishwa, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho. Nasi anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Oh, tunashirikishwa kwa njia ya Injili. So, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa, kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Oh, haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus, Jesus, Jesus. Na si upako zaidi. Upako, upako. Tumeshirikishwa kwa njia ya Injili. Hawakujua siri ile, hawakujua kwamba kwa nini walitakiwa kuweza kuwakaribisha majirani. Hawakujua, Musa hakujua, wala Waisraeli hawakujua kwamba kwa nini walitakiwa kuweza kuwakaribisha majirani ndani ya kumla mwana kondoo ambaye alikuwa amechinjwa siku hiyo ya kutoka, au katika usiku wa kutoka Misri. Nini ambacho nazungumza hapa? Amekuja kufunuliwa hawa mitume katika nafasi ya kuweza kuwaingia hawa watu wa mataifa, akisema ya kwamba hata mataifa ni warithi pamoja na Kristo kama walivyo wa Israeli, kwamba nao ni pamoja pia katika urithi wa Kristo. Kwa nini? Ndio utajiri wa Yesu Kristo. Haleluya! Sikiliza mwanangu, nenda kila eneo, kapiga injili, ingia kila kona, piga injili. Wale wainjilisti uchwara wanaogopa ogopa jela wale, sikiliza nikwambie, utadaiwa.
Wasiposikia Injili majirani. Kuna mainjilisti mengine hayajulikani hata nyumbani kwao kama ni mainjilisti, afu anajiita mwinjilisti. Mwinjilisti hawakujui, hata nyumba ya jirani hujulikani, eti mwinjilisti. Waisraeli walifanya uinjilisti bila kujua kama wanafanya uinjilisti. Paulo anasema nimepewa hiyo ili kuwashirikisha watu wa mataifa urithi ambao nimepewa katika Kristo Yesu. Walihubiri injili wa Israeli wakiwa hawajui, wanajua tu. Najaribu kuangalia wakina Israeli, wakati wa Israeli, tungebakisha kesho. Wanaanza kuwaita majirani, tungebakisha kesho, tungebakisha ya kesho bwana, tunahitaji hawa, kesho tutapata njaa. Kama wewe ulivyokuwa mchoyo, hutaki hata kumshirikisha jirani habari ya Mungu. Mpe utamu wa Yesu aweze kusema hakika Yesu ni Bwana. Haleluya. Ndio maana nina program ya kuingia vijiji kwa vijiji, mkoa kwa mkoa, na Bwana Mungu anisaidie sana iweze kukamilika. Ninaamini nitafika, naamini nitafika. Na eneo la kwanza ninaanzia Tukuyu mwezi wa 6. Tukuyu, Tukuyu mwezi wa 6, Mbeya. Nina uhakika Bwana alichokianzisha ndani yangu, utamu wa kumjua Yesu, wa kushirikishwa katika Injili, nikawa mshiriki pamoja wa ulisi pamoja na Waisraeli wa ulisi katika Kristo. Oh, haleluya! Na mimi lazima niwafikie watu wa Tukuyu mjue Yesu. Haleluya, haleluya. Jesus, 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 Jesus. Haleluya. Leo tuishie pointi ya pili. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema, Mungu wangu na Baba yangu Yesu Kristo, kwa uweza na nguvu zako ninalitukuza jina lako na kulihimidi jina lako, uliye wa kwanza na wa mwisho. Ukiwa umefumba macho yako, endelea kusema nami haya maneno. Mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya kutuficha katika ubaya. Jesus. Ninaomba sasa Yesu, udhihirisho wa nguvu zako ndani yangu, udhihirisho wa mamlaka yako ndani yangu, moto wako ndani yangu, e Bwana, katika jina la Yesu. Thibitika Bwana Yesu, onekana ndani yangu, onekana ndani yangu, onekana ndani yangu Bwana. Furika, furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu Yesu, onekana, onekana, onekana kaa ndani yangu Yesu, umbika, umbika ndani yangu. Nimekula kama nyama, lakini umbika ndani yangu kuwa mzima mzima, kuwa mzima mzima, kuwa mzima mzima, kuwa mzima mzima. Umbika ndani yangu kuwa mzima mzima, katika jina lako Yesu Kristo. Yes, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, ruhusu, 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 ruhusu. Anaumbika, anaumbika, anaumbika. Ndio, ndiye huyo hapo, ndiye huyo hapo, ndiye huyo hapo. Yes, anaumbika, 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 anaumbika. Yesu anaumbika. Ndio, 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 The power of name Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Umbika, umbika, umbika Bwana. Umbika ndani yake. Umbika ndani yake. Oh Jesus. Kuwa mzima. Kuwa mzima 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 mzima ndani yake sahihi. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Ndio. Kuwa mzima mzima. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi sasa. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Kuwa mzima mzima ndani yake sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu ndani ya mwili wake sasa, kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo, ukapate kumwachia sasa, ukapate kumwachia sasa, ukapate kumwachia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Pasaka uli hai, Pasaka halisi, Yesu Kristo mwana kondoo ambao umemnunua kwa damu yako, umemnunua kwa damu yako, mwili wako Bwana ukautoa uweze kuwa sadaka kwa ajili yake. Yesu umemkomboa, Yesu umemtoa shimoni, Yesu umemkatisha pamoja na wakoo, Yesu umemkatisha katika jabali, Yesu umemkatisha mwambani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila udhaifu ndani ya mwili wake, huo udhaifu ndani ya mwili wake, e Bwana, ukapate kuachia, ukapate kuachia, ukapate kuachia, ukapate kuachia, ukapate kuachia sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yesu thibitika, Yesu thibitika, Yesu thibitika, thibitika ndani yake, thibitika ndani ya kazi yake, thibitika kwenye biashara yake, thibitika Bwana kwenye familia yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe hekima na maarifa Baba, mpe hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Fungua akili yake, fungua tumbo lake, fungua hatua zake, fungua Bwana kila minyororo iliyofunga e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Malango yaliyofungwa e Bwana yakawe wazi katika jina la Yesu, yakawe wazi katika jina la Yesu Kristo, yawe wazi hao malango, yawe wazi hao malango katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote Bwana, neema na nguvu yako ikathibitike ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ya kwamba kuna mamlaka yoyote ambayo iko kinyume na mkono wa kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tazama mkono wako haujawahi kuwa mfupi Bwana. Huu mkono wako Yesu haujawahi kuwa mfupi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, onekana, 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 onekana e Bwana, gusa mahali hapo anapomwa e Bwana, gusa mahali hapo anapomwa e Bwana, gusa vifungo vyote, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kata hiyo minyororo, kila roho za mauti ambazo zimeandaliwa ndani ya maisha yake, huyo mharibu aliandaliwa e Bwana kwenye maisha yake, sahi kwa moto raha, kwa moto raha, kwa moto raha, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninamsambaratisha, ninasambaratisha, ninasambaratisha nguvu zote na mamlaka yote iliyo kinyume na mkono wako, iliyo kinyume na hatua zako, iliyo kinyume na mamlaka yako, iliyo kinyume na enzi yako, katika jina la Yesu Kristo, juu yake Bwana ukaonekane, juu yake Bwana ukaonekane, juu yake Bwana ukaonekane, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, onekana e Bwana, ukathibitike sasa katika uwezo na mamlaka yako Yesu, ukaonekane, ukajifunue wazi wazi katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Asante Bwana, asante Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen, amen. Nakutakia siku njema yenye baraka. Mkono wa Bwana ukawe juu yako, neema ya Kristo ikawe juu yako, uweza wa Kristo ukawe juu yako, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Amen, amen, amen. Tukutane katika ibada inayofuata. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Shalom, shalom.